Karibu Tuzo Online.
Simba na Yanga ndio daraja kubwa la mchezaji kwenda kushinda mataji. Kwa hiyo kama ndoto za George Mpole zinafanana na ndoto za wachezaji wengi wakubwa duniani kushinda mataji, yes, Simba na Yanga unazihitaji kama una ndoto za kushinda ubingwa wa hapa nyumbani.
Sasa taaluma yake endapo ataenda katika hivi vilabu, kwa sababu tumeona wachezaji wengi wanakuwa wanafanya vizuri katika timu ambazo ni average, lakini wakija kwenye Simba, Yanga wanapotea kabisa,
Kuna changamoto kubwa sana, lakini tunachosahau ni kwamba Simba na Yanga katika miaka hivi karibuni, tena Simba wanaweza wakawa na slight advantage kwa sababu wanacho cha kujivunia. Hizi timu zetu kubwa mbili za hapa nyumbani hazina utamaduni wa kutumia vijana ambao wamewatengeneza wenyewe. Kwa hiyo ukienda pale kwa mfano Young Africans, yuko Faisal Salum, hajatengenezwa Yanga.
Yes.
Bakari Nondo Mwamnyeto ni Mtanzania, hajatengenezwa Yanga. Ukigusa kina Deus Kaseke, hajatengenezwa Yanga. Ukienda Simba, John Bocco hajatengenezwa kutoka pale Simba, ingawa wako watu kama kina Jonas Mkude ambao wamepikwa pale, kina Aishi Manula hawakutoka pale. Kwa hiyo sehemu kubwa ya wachezaji ambao wanatumika Simba na Yanga sio watu ambao wamezalishwa pale. Maana yake ni nini? Hawa wote walikuja kwenye pressure hiyo hiyo, kwenye mtazamo huo huo, wakaweza kupambana na finally wakafanikiwa kuweza kupata mafanikio, and that's why wapo waliofanikiwa na wapo ambao hawakufanikiwa. Kwa hiyo itategemea tu kama ambavyo mwalimu anazungumza hapa Tigana, itategemea yeye amejipanga vipi, ameandaliwa vipi kwenda kufanya vizuri. Na kwa bahati mbaya kitu ambacho kinaleta doubt kubwa msimu huu, ana magoli mengi sana George Mpole, amefunga mabao 14. Lakini George Mpole sio mgeni kwenye ligi yetu.
Yes.
Amekuwepo miaka mingi, hajawahi kuwa na double figures. Hajawahi kufikisha magoli 10 kwenye vilabu vyote ambavyo amewahi kuvitumikia. Maji Maji huko ambako amewahi kucheza, Polisi Tanzania ambako alipata nafasi ya kwenda, hajawahi kufika kwenye hizo namba. Na tuna mifano ya baadhi ya wachezaji ambao wamewahi kuibuka kwenye mtindo huu wa George Mpole. Kina Salim Aye waliibuka, kina Baraka Yusuf
wakapotea.
Naam, Abeti.
walikuja, kina Abdurrahman Musa waliwahi kuibuka wakawa na double figures kwenye season ya pili.
Musa. Kina Kaheza, Marcel
Yes,
Marcel Kaheza.
Kaheza, goli 15.
Kaheza season ya pili, season ya tatu walipotea.
Kushne.
So nafikiri kwa maana ya kutazama mwendelezo na kujiridhisha, mimi natamani kumuona George Mpole akiendelea kubakia Geita Gold, lakini huo ni upande mmoja wa kujaribu kuona kama atakuwa na consistency, lakini upande wa pili ni kama mwalimu anavyozungumza, kama utakosa nafasi kama hii ya kwenda Simba na Yanga this time, utakuja kuipata wapi? Unataka kuja kubahatisha wachezaji, ukiachilia mbali makombe, wanahitaji pia Fatuma kutengeneza pesa.
Ni sahihi.
Naam.
Hapa nyumbani kwetu vilabu ambavyo vinalipa pesa nyingi ni Simba na Yanga. Azam wapo wanalipa, lakini Simba na Yanga ina advantage moja tu, unaweza ukafunga goli kwenye mechi ya Kirumba inaenda kuchezwa weekend.
Na Azam.
Kuna mtu tu ataibuka from nowhere atakupa gari. Kuna mtu ataibuka from nowhere utapata nyumba. Kuna mtu ataibuka from nowhere atalipa ada za watoto. That's a slight advantage ambayo huwezi kuipata Azam FC na huwezi kupata kwenye vilabu vingine vyote.
Sawa, lakini sasa kwa kuangalia hivi vilabu vyote viwili Simba na Yanga, ungepata nafasi ya kumshauri George Mpole, pengine ungemwambia aende wapi ili kuangalia pia wachezaji ambao wapo ambao wacheza katika position yake hivi sasa, labda anaweza kupata nafasi.
Kumshauri aende wapi? Ndio. Yes, bahati nzuri kama unavyosema, ni kijana ambao ninafahamu play style yake kwa sababu nimefanya naye kazi Lipuli. Baadaye akatugombanisha na timu moja inaitwa Kurugenzi Mafinga, ilikuwa nao daraja la kwanza. Katika option ya mwisho kwamba vilabu hivi viwili marafiki na jirani Mafinga na Iringa mjini vimkose aende Kimondo. Ilikuwa ni mwafaka wa kukaa mezani kama hivi.
Kwa hiyo mkakosa wote
Tukajiridhisha kwamba tusigombee sisi, wanasema unagombea vitu wakati mnajenga nyumba moja, kwa sababu kama timu ingepanda ingekuwa ya mkoa wa Iringa. Kwa playstyle yake, kwa mahitaji ya sasa na nafasi iliyoko wazi, ni Simba Sports. Ni Simba Sports. Simba Sports naona kuna wale washambuliaji watatu maybe wana undergo flop ambayo inaonekana kwa macho kwamba wanakwenda wanaporomoka kwenye karia yao. Yawezekana yeye akawa replacement nzuri kama ambavyo Kibu Dennis anafanya, na kwa aina ya uchezaji wake nafahamu kwamba Simba angewafaa sana. Swali hili ambalo umeniuliza, nimekumbuka miaka mitatu nyuma niliwahi kuulizwa wakati wa sakata la Mwamnyeto kuhitajika Simba na Yanga na Azam yakiwa Coastal Union.
na wakati uko Coast, eh?
Kila sehemu ambapo nilimuaddress nilikuwa na sababu kwamba namkataa siende Azam, atakutana na changamoto. Changamoto kulikuwa kuna yule Yakuba Mohamed wa Ghana center back.
Yes, kuna pair hii ya kina nani, ya kina Morris ambao mpaka sasa wanacheza.
Ndio, Agrey.
Yes, akina Gray nikamtoa kule nikamleta upande wa Simba, nikaangalia center back wanaocheza Simba, nikaambia huko watapata changamoto ya hali ya juu sana. Nafasi pekee ya kwenda Young Africans. Ni kweli sasa ni key player katika klabu, key player pia national team hakosekani katika kuitwa. Kwa George Mpole, kwa play style yake, Simba ni mahala pake. Anaweza kwenda kuingia nafasi ya Bocco, anaweza kuingia nafasi ya Mugalu, anaweza kwenda kuingia nafasi ya Kagere. Naona kama pale ndo pana uwazi mkubwa.